Lakini kwenye kwenda kulikunguta huko ni kama vile mshaanza kugomea dabi, kama vile hamuitaki dabi, kwa sababu jana mlianza kuposti video zenu kule uwanjani kwamba uwanja ni mbovu bwana, matope ni mengi, mnaanza kulalamika mapema. Hivi vilio vinahusiana na nini? Vilio sio kugomea, kutaka kugomea mchezo.
Unajua kuna kulia na kupeleka ujumbe sehemu husika, kwa sababu kilichokuwa kinaendelea pale Meja Isamuhyo jana wakati Yanga anakwenda kufanya mazoezi pale ni kitu ambacho kina ukweli kabisa, kwa sababu ukiangalia ule uwanja mpaka jana, mpaka mimi nikaa najiuliza hivi hawa Yanga wako kule Ifakara kwenye mashamba ya mpunga ama wako eneo gani? Kwa sababu ukiangalia jana ule uwanja moja, yani ukipiga hivi mguu unaambia tope linatimuka mpaka kule, wakidundisha wakipiga hivi mpira unanasa tu kama umepeleka jiwe. Yani ule uwanja yani kwanza hustahiki kabisa kucheza mechi ya dabi. Ingawa nyinyi mnasema dabi, mimi nasema tunaenda kucheza na vibonde wetu Mwembe wa Uwani. Kiukweli kabisa yani tuongelee ule ukweli, ule sio uwanja kaka. Na leo waombe labda jua liwake wake kidogo, akia Mungu na walai nawaambieni, kama itanyesha mvua kidogo tu hata manyunyu manyunyu, baba hamna mechi pale kaka, kwa sababu ule sio uwanja. Mpaka mimi mwenyewe leo nikasema kwamba kesho, yani leo sasa, kwamba itabidi nichukue hata mbegu za mipunga nende nikapande kule, kwa sababu ule sio uwanja kaka. Uwanja kupanda mipunga ule kaka, hamna uwanja mle kaka.
Kucheza mechi ya dabi.
Nimekwambia hivi hauna hadhi, yani mpaka uwanja ule mimi nilipouona jana nikasema hivi naenda kucheza na Kitayosa ama Lipuli ya Iringa, maana siuelewi uwanja. Yani dabi ya sasa hivi imeshakuwa kama ni mechi za kawaida tu, hata mechi za kawaida zenyewe huwezi kwenda kucheza mechi ile kaka kwenye uwanja, katika uwanja ule kaka. Mbona vitu watoto wa Mudi lazima atetee, wanakwambia kila nani lazima kila mmoja lazima avutie kwamba kamba kwake, lakini ile mechi kama ndio ingekuwa ya Yanga, watoto wa Mudi hawa hawa na wao wenyewe wangelalamika, na sio kulalamika, tunapeleka ule ujumbe kiukweli kabisa, ule sio uwanja shehe.
Sio uwanja.
Sio uwanja. Mimi jana naambia viongozi wa Yanga wakati wapo pale, nikajua Yanga leo wameenda Ifakara kule, na maana Yanga shaanza kulima mipunga sasa hivi. Na kuja kutamaki naangalia pale juu naona Meja Isamuhyo. Kiukweli kabisa bodi ya ligi yani wao wenyewe wanajikaza tu, hawajui wafanyaje fanyaje, lakini ingekuwa inawezekana hii mechi leo wangeiahirisha na wangeirudisha kwa Mkapa au tungeenda zetu Zanzibar kaka. Ule sio uwanja ule kaka, shamba la mpunga lile. Ule sio shamba la mpunga. Yani niwaombe wana Yanga, kila mwana Yanga ambaye akiona mbegu ya muhogo aende nayo, akiona mbegu ya mpunga aende nayo, akiona mbegu ya mahindi aende nayo. Ule
Kwa ishakuwa shamba sio
Yani kwanza leo hatuendi uwanjani, leo tunaenda mashambani. Hivi unanielewa kwanza Kiswahili ninachozungumza? Ndio maana niwaambie wana mashabiki wanachama wote kwamba leo akiona mbegu ya muhogo abebe, akiona mbegu ya mahindi abebe, akiona mbegu ya mpunga abebe. Leo hatuendi kule kwenye mechi, leo tunaenda tuna kazi ya kwenda kupanda mpunga kule kaka. Ule uwanja ule kuna rafiki yangu mmoja hata yeye mwenyewe ni mwanajeshi, anaitwa nani? Anaitwa Dola Nyingi, ni mwanachama mwenzetu, yeye mwenyewe yupo mle kambini, anakwambia kaka, kweli kabisa Yanga alichokiposti kiko sahihi kabisa, watoto muda anajikaza kaza tu kaka. Sasa kama mwanajeshi mwenyewe ambaye yuko maeneo yale yale anakwambia sio wenyewe kama ni wanajeshi tunafanyaga mazoezi, yani hata leo tukipelekwa sehemu kwenye depu, tuwe tukafanya mazoezi, tukikuta tope la aina hii, tunailisha hata zoezi lenyewe kwa sababu uwanja ni mbovu. Sasa kama mwanajeshi mwenyewe rafiki yangu Dani Dola Nyingi anakuambia ule sio uwanja. Sasa wewe mwananchi unakataaje useme au wewe nani bodi ya ligi unakataaje ukasema uwanja uko vizuri?
Labda ndo kile kinachosemekana kwamba ule uwanja hauna hadhi ya kucheza mechi za dabi.
Kwanza ule uwanja tulishawaambia tangia kwanza jamani, kwanza haya yaliyozungumzwa jana tulikuwa kama tunarudia tu. Mbona tangia siku ile walipotaja watoto Mudi kwamba wakiwa wao wenyeji wanapeleka mechi Meja Isamuhyo, mbona tulishatoa maoni na tukatoa hoja, tukaambia wametumia vigezo gani kupeleka mechi Meja Isamuhyo? Kwa sababu ule uwanja kwanza haukidhi, kwa sababu ukitaka kujua haukidhi ule uwanja, kwanza pichi mbovu. Ukija kuangalia hata mashabiki ambao tunajuaga kabisa kweli hii ni dabi ambao katika ukanda huu wa Afrika tunajivunia kwamba tuna dabi Afrika ambayo ni kubwa kabisa, Simba na Yanga, lakini kwa kiwanja kale, hebu angalia juzi walivyotangaza, sijui kwa jana walivyotangaza viingilio saa 6 kamili, saa 6:30 viingilio pia vimeisha. Sasa hapo kuna uwanja hapo kaka, hata uwanja nani wa Chamazi wenyewe ni mkubwa kaka, hata basi bora tungeenda hata tukucheza hata pale nani hapo Karume hapo TFF hapo tusimame tu, maana ule uwanja ni mkubwa wa pale Karume, basi tungeenda hata Karume tukacheze. Hivi kupeleka mechi kule Meja Isamuhyo na kwenda pale Karume, si bora uende Karume kaka? Bora uende hata Karume pale, unaonekana ule uwanja una ubora kaka. Kaka mimi nakwambia mimi, yani bora hata uende Karume hapo TFF hapo ndo ukacheze. Bora hata uende pale TFF ndo ukacheze mechi pale, inaonekana. Wewe jana unaambiwa tope, unaambiwa unaligudua kama yule nani yule nani huyu meneja wa timu Walter Harrison kaibua tope, unaambia linatimuka namna hii. Nikasema labda inaigiza. Hey, kapiga mpira unaambia kama umedondosha tofali. Wewe ushawahi kuona tofali linadunda? Sasa Kama tofali siku zote alidundi. Haya, mpira huu wa ngozi kwa nini haudundi? Tena una upepo. Na ndio maana watu wakiniambiaga kama mpira unadunda, anasema lazima udunde kwa sababu wa ngozi, lakini jana pale mpira udundi. Unaweza ukasema hata mpira karatasi wenyewe sehemu ukiupeleka sehemu ngumu ngumu unadunda. Sasa mpira wa ngozi haudundi. Sasa kuna mpira karatasi ukiupeleka sehemu ngumu ngumu unadunda, lakini jana mpira wa ngozi umejazwa upepo, ukiupiga hivyo udundi. Yaani kama umepeleka tofali pu, ushawahi kuona tofali linadunda? Yaani unatitia tiji. Haya, jana wakipiga hivi mguu, yaani unaambiwa mguu wote una nasi. Jana unaambia kuna mchezaji pale, unaambia alitaka kuruka hivi mazoezi, unaambia alivyopeleka mguu chini mpaka kwenye goti. Sasa leo tutakwenda kuumiza wachezaji leo kama mtu anazama kwenye tope mpaka kwenye magoti kaka. Ndio maana nimekwambia leo mimi kwanza na option mbili, aidha nibebe mbegu niende nikapande pale Meja Isamuhyo za mipunga, au nichukue ndoano leo mwenda kwa Opoa Kambale tu pale kaka. Hamna timu, hamna uwanja mle kaka. Leo tunaenda kwa Opoa Kambale tu kaka. Leo mwenye kisado mwenye kinini aende pale, twende mwenye hata neti, beba hata neti. Leo tunaenda kuopoa kambale kaka. Leo kuna kambale wa kufa mtu pale Meja Isamuhyo. Na mimi nikuhakikishie leo ile mechi ile sijui kama itachezeka, basi sijui, lakini yani ile mechi ile sijui kama itachezeka leo kaka.
Vipi kama ikaruhusiwa kucheza lakini bado kuna tope la kutosha. Je, kama wana Yanga nyie mtafanya nini?
Kwanza mechi ile kama italazimishwa kuchezwa hiyo ni sawasawa wanakwambia punda afe bora mradi bwana mzigo bwana ufike. Hivi tuelewana Kiswahili kwanza. Yaani unaona kabisa huu mzigo ni mzito, lakini unaona unamlazimisha punda bebe mzigo. Kwa hiyo leo ile mechi ikilazimishwa ipigwe. Ile maana moja kwa moja nakwambia punda afe bora mradi mzigo ufike. Sasa ukitaka ujue kabisa leo tunakwenda kushuhudia pira matope ndio leo. Yaani pira litakuwa bovu. Kwanza mpira ukipigwa
kucheza na matope.
Sasa jana ndio maana tumepeleka ujumbe na ndio maana waandishi wa habari jana walikuwa wanamhoji Walter Harrison pale. Wakasema kwa hiyo nyinyi mnasemaje kama viongozi wa Yanga? Akasema unataka tuwasemee TFF? Sisi kazi yetu ni kupeleka ujumbe, wao ndio watalichakachua. Sisi kupeleka ujumbe tu. Sisi kama timu tutakwenda, sisi kama mashabiki na wanachama tutakwenda. Sasa ndio tutakwenda kujuana pale pale. Sasa mpira wa miguu uko hivi kwamba watachukuliwa waamuzi au wale wanaosimamia mpira pale pale uwanjani kwamba uwaga anaingia kwenye pichi husika, kwamba anachukua ule mpira unaudundisha hivi. Sasa wakiona ule mpira umeupeleka afu upo kama tofali, basi mechi itaahirishwa. Wao ndo wataamua ichezwe ama isichezwe, lakini tunakwenda kushuhudia pira bovu kweli. Yani leo tunakwenda kushuhudia pira bovu kweli. Unajua kuna timu ya kimataifa, kuna timu ya matopeni. Sasa leo wale wenye pira matopeni watafurahia ule uwanja, ila mwenye timu ya kimataifa hatofurahia. Ambao sisi Yanga wenye pira kimataifa hatutafurahia, ila pira matopeni watoto moja watafurahia. Hivi unanielewa kwa sababu
hatutozione zile gusa chende na zile na lile pira biliani
leo pira tope. Wewe pira biliani toke wapi? Leo kuna pira tope kaka. Hivi ninavyokuzungumzia pira tope wewe unalijua kwanza. Leo kuna pira tope. Jana nimeongea hata rafiki zangu akina Ale Mlimo, Benedict Loto, Alessandro Mahala, Mayunga, Melo, Ronald Zoli kada wakaambia kaka hamna uwanja, akina dola nyingi au makamanda wanakuambia hapo hamna uwanja hapo kaka. Sasa lile pira la Uyangasule, pira pasi lililokuwa tunalishuhudia kule Zanzibar kule, leo walitoonekana lile pira lula, pira mchanganyiko, pira baba mkanye mwanao linaochezaga viwanja tofauti tofauti. Baba leo hatutoliona pale. Nimekwambia leo tunakwenda kushuhudia pira mchangani, pira tope. Hamna uwanja mle kaka. Wanajikazakaza tu watoto wa Mudi. Nimemsikiliza hata msemaji wao ame jana anaongea, ukimwangalia nyuso kabisa inaonekana huyu anataka kuongea ukweli lakini anaogopa viongozi wake. Sasa sema kabisa kwamba hili leo hamna uwanja. Kwanza pale kifupi hamna uwanja. Leo tunakwenda mashambani. Mwenye jembe abebe, mwenye shoka abebe, mwenye panga leo abebe, mwenye mbegu za miogo, mpunga, mahindi abebe, mwenye neti ndoano abebe. Ha.